Hakuna familia au taifa linaloweza kutokea bila kuwa na shina.
Yesu asifiwe, wapendwa wa Bwana. Naitwa Michael Constantine Luhega, napatikana maeneo ya Mbande mjini, kanisa la FPCT. Leo tarehe 22 tunawakaribisha sana watu wote mahala hapa, tukishirikiana na ushirika wa wanamaombi ulimwenguni. Tuna kongamano kubwa sana la maombi mahala hapa. Tutakuwa live streaming. Kwa hiyo niwakaribishe wale ambao wako maeneo ya hapa karibu na Mbande fike, lakini kwa wale ambao wako nje ya Mbande basi waingie kwenye platform zetu, tutakuwa live huko, washirikiane pamoja na sisi. Tunawapenda sana, tunawakaribisha sana na Mungu awabariki. Amen.
Kwa majina mimi naitwa Lea Dennis, niko mahali hapa Mbande katika kanisa la FPCT. Tunataka kuwakaribisha ndugu marafiki mahali popote mlipo hapa Dar es Salaam. Karibuni. Leo tarehe 22 tunalo kongamano la ushirika wa waombaji mahali hapa Mbande. Karibuni. Labda kuna mtu anakaa sehemu mbalimbali ambao hawezi akapafahamu mahali hapa.
Naitwa Nabii Kijiti Kinawaka lakini akiteketei. Ni mwanaushirika wa waombaji ulimwenguni na ni makamu mwenyekiti wa Tanzania wa shirika la waombaji ulimwenguni. Siku leo ni siku ya kongamano letu la wanashirika wa waombaji ulimwenguni kote. Kwa tupo Tanzania tunafanya kongamano ili kuhakikisha tunawafikia watu kwa maombi, na ni kongamano letu ambalo ni la mfungo kutoka asubuhi. Tumeanza na mfungo mpaka jioni tukiwa magotini tunautafuta uso wa Mungu. So nipende kuwakaribisha watu wote kwenye shirika letu, lakini nipende kuwakaribisha katika maombi, maana tuko nyakati za mwisho. Mungu abariki sana. Amen.
Bwana, tunaanza hapa kufunua vinywa vyetu mbele zako. Ni nani kama si wewe Mungu ambaye awezaye kutenda na kufanya? Tunakushukuru kwa maana uko pamoja nasi, Roho Mtakatifu. Karibu na ukadhihirishe neema yako Bwana, ukatuhurumie kwa rehema zako zilizo nyingi. Na tunashukuru kwa ajili ya mchungaji mahali hapa, tunashukuru kwa ajili ya bodi yote ya viongozi mahali hapa, mchungaji msaidizi pia tunasema asante. Tunashukuru kwa ajili ya uongozi wote wa FPCT Tanzania na nje ya Tanzania. Mungu wa neema, baraka na amani zikapate kuwa juu ya maisha yao, kaendelee kuwatendea mema katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya kila yeyote aliyefika mahali hapa. Asante kwa ajili ya kanisa la AIC. Asante kwa ajili ya makanisa mengine. Mungu wa neema, kwa umoja huu ambao tumefika mahali hapa, uwe nasi Bwana, ukaanze kuwa nasi leo. Tunahitaji kuona neema yako na baraka zako, mkono wako wenye nguvu na ukapate kuwa pamoja nasi. Naamini kwamba hutaacha wanao wala hutatupungukia katika jambo lolote. Sema na mioyo yetu leo. Tumekuja mahali hapa, tuko katika mlima wako mtakatifu. Tunaamini Bwana utaanza kusema nasi. Kila yeyote aliyekuja dhaifu hapa, aliyekuja mgonjwa mahali hapa, ataondoka akiwa amefunguliwa. Kushukuru kwa sababu ni mwema na mwenye rehema, katika jina la Yesu, amen. Hebu mkaribishe wa kulia na wa kushoto, mwambie karibu sasa katika ibada ya maombi. Wa kulia na wa kushoto, praise team haraka, saizi ungekuwa umeshafika hapa.
Yes.
Mkono yako juu namna hii. Lori mantama liri mintala masho. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Maji yaliyo Amen. Tuko hapa katika mlima wa Mungu, katika madhabahu hii ya FPCT. Tunakwenda kipindi hiki cha kujifungua mbele za Mungu kwa kumwomba Mungu rehema. Bwana aweze kututakasa kwa damu yake, aweze kutusamehe mawazo yetu, maneno yetu. Yako mambo ambayo tuliyasema, tulisingizia, tulisingiziwa. Yako mambo mengi ambayo hayakuwa sawa, hayako sawa, wayajua mtu mwenyewe binafsi ndani na nje. Tunakwenda kumwambia Mungu ya kwamba Bwana, naomba unisamehe. Niko hapa katika madhabahu hii ya FPCT. Mungu wa neema, sema nami katika neema hii ya maono haya tulionayo ya ushirika wa maombi ulimwenguni, kwa neema ambayo Mungu alimpa mtumishi wake Dunia Seleman, embu iwe nasi katika madhabahu hii. Mungu aseme na kila mmoja, na tunaposema kwenda kuomba, tafadhali ukiweza kupiga magoti piga, kwa sababu ni moyo wako Mungu anataka uone. Daudi anamwambia, niumbie moyo safi, nipe roho iliyotulia ndani yangu. Kama hakuna toba, hakuna utulivu ndani yako. Ndiye Mungu, nataka nianze na wewe. Leo ni siku yangu. Nataka nianze na wewe. Leo ni siku yangu, nifanye upya tena. Nipe roho iliyotulia. Unajua Mungu wangu, kuingia kwangu na kutoka kwangu, wewe unanijua. Unajua mahali penye udhaifu wangu, nitie nguvu. Nimekuja nikiwa mtupu kabisa, kama ulivyomwona Adamu. Nimejaribu kujificha kwa majani haya, imeshindikana. Nione kama ilivyo, nifanye upya tena. Nipeleleze Bwana ndani ya maisha yangu, yawezekana mimi Bwana nimekutenda dhambi Yesu. Nipeleleze Bwana Yawezekana Mungu wangu nimekutenda dhambi. Oh, nipeleleze Yesu ndani ya ndoa yangu, yawezekana Bwana wangu nimekutenda dhambi Baba. Oh, ndani ya moyo wangu Baba, yawezekana Bwana wangu nimekutenda dhambi. Oh, nipeleleze, nipeleleze ndani ya moyo wangu Baba, yawezekana kusema kwangu Baba nimekutenda dhambi Yesu. Baba, yawezekana Yesu wangu nimekutenda dhambi. Yawezekana kusema kwangu Baba nimekutenda dhambi Yesu. Baba, yawezekana kuangalia kwangu nimekutenda dhambi Yesu. Yawezekana Yesu wangu nimekutenda dhambi Bwana. Baba, tunakuja msalabani Baba, utusamehe dhambi zetu.
Ni wewe Mungu wa kupewa sifa, utukufu ni wewe wa kuabudiwa, Mungu mwenye nguvu, Baba Nikumbuke Baba, unapowazuru wengine, naomba unikumbuke, usinipite. Yesu, unapowazuru wengine, na mimi unikumbuke. Mnyonge mimi, muhitaji mimi,